Naam, huyu ni chui kama unavyomuona anaelekea kuwinda mnyama. Hapa ni wanyama wanakimbia baada ya kumuona chui akiwa anahitaji kuwala. Unaona jinsi gani ambavyo wanyama wanakimbia wanapomuona chui akiwa anahitaji kupata kitoweo. Unaona jinsi gani ambavyo wanakimbia, na hapa wanyama mbalimbali wanakimbia baada ya kumuona chui akija akiwa anahitaji kupata chakula. Huyu ni nguruwe amekasirika, kwa hiyo chui anakimbia ili aweze kumkwepa nguruwe. Na ifahamike wazi kwamba nguruwe ni mojawapo ya wanyama ambao pia wana hasira kali sana, hususan nguruwe wa mwituni. Ni wanyama ambao wakikasirika huwa wanakuwa na jaziba. Kwa hiyo aliyo baadhi ya wanyama wengine huwakimbia kutokana na jinsi ambavyo yeye huwa anatwanga vichwa kutokana na jinsi ambavyo atavyokuwa na hasira. Lakini kwa hapa chui ameweza kujificha, anaendelea kupata kitoweo chake juu ya kile ambacho ameweza kukiwinda. Kwa hiyo ndio sababu kubwa ambayo imeweza kupelekea nguruwe aweze kuchukia na kuweza kumsogelea ili aweze kumwadhibu au kumdhuru kutokana na jinsi ambavyo chui ameweza kuchukua kifaranga chake au kitoto chake. Na hapa unaona kupata kitoweo ambacho yeye ameweza kukiwinda. Na hata kama amemaliza kuwinda, fisi wakija wengi, simba itabidi akimbie kwa sababu anaona hana haja ya kuendelea kupata kitoweo kwa sababu kutakuwa kuna usumbufu mwingi sana. Lakini kwa hapa tunaona fisi mmoja wapo anakimbia kwa sababu alikuwa peke yake. Kwa hiyo lakini kama ungekuwa wengi, simba angeamua kukimbia yeye mwenyewe. Unaona jinsi gani hapa simba wanavyomsumbua, wanamsumbua huyu anamng'ata huku, huyu anamng'ata huku. Kwa hiyo inapelekea simba aweze kukimbia kwa sababu hawezi kupigana na hao fisi. Unaona jinsi simba alivyokasirika, lakini bado fisi bado wanaendelea kumsumbua kutokana na jinsi ambavyo na wao wanahitaji kitoweo. Umeona simba amekaa, lakini fisi bado wanamzunguka ili aweze kutoka katika hiyo sehemu ya kitoweo. Unaona jinsi gani simba amekasirika. Naona amekasirika. Kwa hiyo ni mfumo fulani wa maisha ya porini. Kwa hapa wamekimbia, kwa hiyo fisi wanaenda kupata kitoweo. Unaona jinsi gani ambavyo wanamkimbiza zaidi ili aweze kwenda mbali zaidi na wao waendelee kupata kitoweo. Unaona, na kwa kawaida hawezi kuang'ata, yani labda tu anaugusa tu, lakini hawezi kuang'ata, lakini wao wanamng'ata zaidi ili aweze kutoka. Lakini kwa sababu simba anajua wazi kwamba ni endapo nikimuua fisi mmoja itakuwa ni njia au itakuwa ni maisha magumu kwa upande wake. Kwa hiyo inapelekea kuweza kuwatishia tu, ila hawezi kuwadhuru kwa njia yoyote ile. Unaona fisi wanatembea. Simba anaamua kukimbia, na kwa bahati mbaya, bahati nzuri, simba huwa akibugudhiwa zaidi huwa anaamua kuondoka yeye mwenyewe kwa sababu hataki usumbufu zaidi. Hapa ni simba jike anakuja spidi, wanagombana katika swala la mzoga, lakini kwa bahati mbaya, bahati nzuri, fisi wanakuwa wengi zaidi. Unaona jinsi ambavyo fisi wanamkimbiza simba. Wanamkimbiza simba, simba anakosa amani kama unavyoona. Unaona jinsi gani simba ambavyo anakimbia kimbia huku na kule kwa sababu ya kukosa amani. Unaona anakimbia huku na kule. Kwa hiyo huu ni mfumo wa maisha fulani ambayo ya porini, kwamba haya maisha ya porini ndio yanafanya kuwepo na maendeleo kwa upande wao au kwa upande wa wanyama, kwa sababu wanapokulana ni maisha yao. Unaona jinsi gani fisi anakimbia taratibu akiamini kwamba hawezi kuuliwa na simba, na simba tu hawezi, anajua kwamba hawezi kumuua fisi. Kwa hiyo wanachezeshana, lakini lengo kubwa fisi aweze kupata kitoweo. Kwa hapa unaona nguruwe mwingine yupo katika shimo ambalo ameweza kujichimbia, na hapa simba yupo analia timing ili aweze kupata kitoweo. Unaona jinsi gani ambavyo hapa wanakimbia au wameingia katika sehemu ambayo nguruwe aliweza kuchimba katika hilo shimo ili waweze wao kupata kitoweo chochote ambacho endapo kama watapata mtoto sawa, ili mradi tu waweze kupata kitoweo chochote. Na ndio mfumo wa maisha yao. Unaona jinsi gani simba anapohangaika kutafuta kitoweo, anavuta kitoweo, anavuta kitoweo. Ni fulani maisha yao. Unaona jinsi gani ambavyo anavuta kitoweo, anavuta, endelea kuvuta, anaendelea kuvuta, anamtoa mnyama, anamtoa nguruwe. Unaona jinsi gani ambavyo amemtoa nguruwe akiwa amemng'ata zaidi ili asiweze kukimbia sehemu yoyote ile. Na huyu simba dume anakuja spidi.
Na hapa yupo anang'ata na yeye aweze kutupata kitoweo chochote. Unaona jinsi gani ambavyo wanavuta mnyama na simba dume. Unajua kwamba simba dume au simba dume anapovuta anatoa mnyama kweli kweli. Unaona jinsi gani ambavyo ametoa mnyama, akiendelea kujiamini kabisa. Unaona jinsi gani ambavyo ameng'ata kabisa ili mnyama asiweze kuenda sehemu yoyote ile. Unaona damu hizi ni damu kabisa. Nguruwe hawezi kufanya chochote, hawezi kufurukuta kabisa kwa sababu ameweka meno katika komeo au katika koromeo. Unaona jinsi gani kamng'ata zaidi na makucha. Unajua simba ana makucha fulani ambayo hawezi, yani akishakunata sehemu yoyote haiwezi kuachia. Kwa hiyo hiyo ndio sababu kubwa ambayo inapelekea baadhi ya wanyama wengine kufa mapema. Na hapa tunaona watu wanaenda kuwinda porini. Unaona jinsi gani wao wanyama wanakimbia kimbia kwa sababu wameona watu wanaingia porini kuwinda. Unaona wanyama wanakimbia kimbia, wanakimbia kwa sababu wanajua huyu ni simba. Baada ya kuona mtu anawinda na wao wanakimbia. Hao ni Masai. Masai tufahamu kwamba na wenyewe shughuli zao ni kuwinda. Kwa hiyo hii ni sababu mojawapo ambayo wanyama inapelekea kukimbia kimbia, kwa sababu wanapoona Masai wanajua wazi kwamba na wao wanawindwa ili waweze kupata chakula, ili waweze kufanywa kitoweo. Hapa simba anaficha vitoto vyake ili watoto wake wasiweze kudhurika zaidi. Unaona jinsi gani ambavyo wanakimbia. Hapo ameona nguruwe, nyati anakamatwa kweli kweli, amekasirika nyati. Nyati anajaribu kumkimbiza simba baada, lakini unajua simba ana makucha fulani, akishakamata sehemu yoyote nyati anaumia zaidi. Kwa hiyo hali hiyo inapelekea na yeye aweze kugeuka ili aweze kugombana nao. Na hapa unaona Wamasai wanakuja kuwinda mnyama. Hapa unaona vita kati ya nyati na simba. Simba ameendelea kung'ang'ania zaidi. Na Wamasai na wenyewe wanakimbia ili waweze kupata mnyama. Wanarusha mishale. Unaona jinsi gani ambavyo wanakimbia, wanarusha mishale ili waweze kupata mnyama yoyote ambaye watakuwa. Unaona jinsi gani ambavyo wananyata taratibu, nyata taratibu, nyata taratibu, wananyata taratibu ili waweze kupata mnyama yoyote wa mwituni. Kwa hiyo huu ndio mfumo wa maisha yao wa Masai. Kwa hiyo unaona jinsi gani pia hao wanyama wametulia, wanaendelea na maisha yao, lakini hapa Masai wametulia ili waweze kurusha mshale na waweze kupata mnyama yoyote yule. Kwa hiyo ni vizuri kujua kwamba huyu ni chui. Unaona chui ambavyo amekuwa na machale zaidi. Wamerusha mshale ili waweze kumuua simba. Simba wanachoma simba, wamemuua. Unajisikia mpiga anamuua. Rusha mishale. Unaona jinsi gani simba anakimbia baada ya kuona Masai. Chui na yeye anakimbia baada ya kuona Masai. Kwa hiyo ni mfumo fulani wa maisha, lakini kwa mtu wa kawaida hauwezi kwenda porini kwa sababu unajua kabisa hapa nikienda porini nauawa. Lakini Wamasai kwa sababu wao ni maisha yao, wanaenda wanawinda vizuri simba, na simba na waogopa zaidi wa Masai. Kama unavyoona wanakimbia, simba anakimbia, yani aweze kujitetea, hawawezi kutetea uhai wake. Kwa hiyo simba na yeye kuna baadhi ya watu wanaogopa, hususan ni Wamasai. Unaona jinsi gani chui anakimbiza mnyama, jinsi anapomlarua, anamkamata shingo ili asiweze kukimbia sehemu yote ile. Na jinsi gani ambavyo anatapatapa, Masai anakuja amekimbia ili aweze kumuua chui. Unaona jinsi gani ambavyo anakimbia ili aweze kumuua chui. Kwa hiyo ni mfumo fulani wa maisha ambayo ya watu wa porini. Unaona jinsi gani ambavyo wanakimbia, wanaendelea kukimbia. Hapa mnyama bado anakunywa maji, na hapa chui ameweza kumkamata mnyama, wanaendelea kula kitoweo. Wanaendelea kula kitoweo. Hapa mnyama simba baada ya kukamata mnyama anafukuzwa. Anafukuzwa ili aweze kukimbia. Anafukuzwa ni chui. Chui anafukuzwa lakini hataki kuondoka kwa sababu na yeye anaamini kwamba yeye amewinda ili aweze kupata chakula. Lakini pia Wamasai na wao wanataka chakula. Kwa hiyo hapa, lakini kikubwa zaidi hao chui wanamuogopa watu kama aina hii kwa sababu wakizingua na wenyewe wanauawa. Unaona jinsi gani ambapo wanatishiwa, wanakimbia. Hapa tembo, chui na wenyewe anaogopa, chui anaogopa, wanamuogopa. Na jinsi gani ambavyo wanaogopa. Unaona jinsi gani ambavyo wanaogopa. Na wenyewe wanataka kitoweo chao. Wenyewe wanataka kitoweo chao, lakini baadaye wanaamua kukataa, Wanaamua kujikataa kwa sababu wanajua kwamba wakiendelea kufanya vurugu basi maisha yao yatakuwa hatarini. Kwa hiyo wanaamua kuachana nayo na wanaendelea kutafuta kitoweo kingine ili waweze kuwinda mnyama mwingine. Unaona jinsi gani ambavyo wao wamekasirika chui baada ya kupata kitoweo, alafu mnyama anachukuliwa bure bure. Anachukua bure bure mnyama wao. Lakini yote kwa yote, haya ndio maisha ya porini. Lakini kama unahitaji kuweza kupata hizi video mbalimbali za wanyama, hakikisha unabonyeza neno subscribe na pia una share video hii ili watu wengine waweze kupata video mbalimbali hususan za wanyama na waweze kujifunza. Na kama unahitaji kuweza kuchanga chochote, nitaweza kufungua GoFundMe ili wewe unachanga chochote, na itakuwa njia rahisi ya wewe kuweza kupata video nyingi ambazo zinahusiana na wanyama. Kwa hiyo haya ndio mfumo, huu ndio mfumo wa maisha ya wanyama wa porini. Unaona jinsi gani chui amemwona nguruwe mwingine anahitaji kuweza kumkamata. Unaona jinsi gani ambavyo anachungulia, anaenda taratibu taratibu, taratibu taratibu. Hii ni mbinu mojawapo ya wanyama mwituni wanapokuwa wanahitaji kuwinda. Unaona jinsi gani ambavyo anakimbia, anakimbia, anakimbizana huku na kule. Wanakimbizana huku na kule. Lengo kubwa tu ni kupata mnyama. Lengo kubwa tu ni kupata mnyama tu. Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo anakimbia, nguruwe anakimbia, anakimbia, nguruwe anakimbia. Yaani yote kwa yote ni kwamba kila mmoja anatetea uhai wake. Na jinsi gani ambavyo chui anagombana na nguruwe. Chui anapogombana na nguruwe, wanagombana kweli kweli. Wanagombana kweli kweli. Unaona wanavyogombana, hakika wanagombana kweli. Hapa nguruwe amepigwa tight moja, amepigwa roba kweli kweli. Hapa fisi anakuja baada ya kuona chui amepata mnyama. Kwa hiyo anapokuja na yeye anahitaji mzoga. Anahitaji mzoga. Na jinsi gani ambavyo wanagombana.